Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa channel hii ya BongoMedia1, karibu tena katika site ambayo ni special kwa ajili ya stori zote ambazo zinahusu burudani. Bana, by the way, leo kituo cha DizzimOnline kimeposti gharama ambazo mtu mzima Diamondplatnumz ambaye ni nguli ya muziki wa Bongo Flava analipwa anapofanya show yake ndani ya nchi au nje ya nchi. DizzimOnline imetusanua kuwa msanii Diamondplatnumz analipwa shilingi milioni 68.9 kwa show anazofanya ndani ya Afrika Mashariki, na show anazofanya nje ya Afrika Mashariki analipwa shilingi milioni 160.9. Hasa baada ya taarifa hiyo kuenea kwenye mitandao ya kijamii, mwigizaji Mwijaku amerusha dongo kwa mtu mzima Diamondplatnumz akidai kwamba taarifa hizo sio za kweli, kwa sababu kama mtu mzima Diamondplatnumz analipwa pesa hizo, kwa nini angaike na milioni 431.3 kwa kuvunja mkataba wa mtu mzima Harmonize K Konde? Boy, mwigizaji Mwijaku aliposti posti hii ya DizzimOnline kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo inaonyesha mapato ambayo mtu mzima Diamondplatnumz anaingiza katika show moja pindi tu anapopanda jukwani. So mtu mzima Mwijaku aliambatanisha na ujumbe unaosomeka: tuwe realistic jamani, kwa muziki upi huo kukopi kwa majirani usiokuwa na creativity? Alafu TRA wakija unajua mimi sina hela hizo, mie show zangu za home tu. 2020 inakuja, endeleeni kuwadanganya watu, sio sisi wa mziki huu. Usingehangaika na milioni 431.3 kwa kuvunja mkataba wa Harmonize. Tusilibiane vocation zetu please. Sasa baada ya posti hiyo ya Mwijaku kuhusu mtu mzima Diamondplatnumz, imekuwa na komenti nyingi sana zenye mapovu mengi sana kuhusu kumtukana mtu mzima Mwijaku. Miongoni mwa watu waliokomenti katika posti hiyo ya mtu mzima Mwijaku, au sio, ni pamoja na jamaa anayefahamika kwa jina la JumaLokole ambaye yeye alitoa povu kwa Mwijaku, au sio, akisema unateseka sana na njia zako na bado ipo hivyo, ni haki yake kudai anachokidai kwa kuwa alimpa na kumkopa. Tuliza kizibo wewe, huyu nyota zetu hazifanani kabisa na hizo takataka zako unazozishabikia. Mziki wa kukopi ndio unamfanya ajulikane kimataifa na kiwakilisha nchi. Kwenda unataka kiki, peleka fistula zako huko. Theni akamfyonza, kisha akaendelea kwa kuandika, ipo hivyo na itabaki kuwa hivyo. Aya, nenda kanye pale TRA wakusikie kilio chako. E bana, hayo ndo yanayoendelea kuna kwa social network kuhusiana na mchongo huo wa msanii Diamondplatnumz. Mpaka mtu mzima JumaLokole akatoa mapofu, au sio, kwa mtu mzima Mwijaku. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy underscore ATZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.
Akicheka sura kitoto, akinigusa kabisa lopote, nenda waambie wasikunyatie dali, lipenzi moto wakivamia chali, sanipe kidogo akapulipolo akapaka kidogo ainuka kidogo, wecheza kwa magoti, anainuka kidogo, anacheza kwa magoti. First night, drop it down.
Subscribe.